Behold, the kingdom of God is with men.
Mungu amenipa kuona nchi ya Uganda wakipoteza rais. Nimemwona mzee Museveni, watu wabaya wakitaka kumuua kabisa. Nasimama kinyume na watu wanaotaka kumuua mzee Museveni. Unanielewa vizuri? Na Mungu ameniagiza kwamba nimuombee mzee Museveni kwa sababu kuna watu wanataka kumuua. Na ndivyo nilivyoanza kusema habari za Magufuli mwanzoni tangu mwaka 2016. Na nyinyi mkawa mnasikia tu, mnaona ni kitu cha kawaida. Mkawa mnaona kwamba haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Magufuli anaweza akafa. Nikafululiza mpaka mwaka 2018, 2017, 18, 19. Nikawa naongea wazi mpaka redioni nawaambia watu, ombeeni, muombeeni huyu mtu. Na watu wakawa wanadharau, wanaona kawaida. Magufuli akafa. Na kabla ya hapo niliona Mungu akaniambia hivi, kuna mti mkubwa utadondoka katika nchi hii. Waambie watu waiombee nchi. Na Mungu alikuwa ananiambia habari za mzee Mkapa. Siku zikapita kidogo, watu wakasahau, mti ule ukadondoka. Kabla yake walikufa viongozi wengi wengi, vijana wakawa wanauliza, baba ndo huyu? Nikamwambia bado subirini. Mzee Mkapa alipokufa Mungu akasema mti umedondoka. Na mti ulipodondoka Mungu akasema waambie watu wamuombee sana. Akarudia tena neno hili, wamuombee sana Magufuli. Sasa nilichokisikia ni kitu kile kile nilichokisikia wakati wa Magufuli wa mzee Museveni. Mungu ameniambia nataka umuombee Museveni kwa sababu Museveni ana muda mchache sana wa kuishi, wanataka kumuua kwa gharama yoyote. Na niseme hivi, Waganda msije mkalogwa, mtu asije akawaambia chochote kuhusu Museveni. Huyu mzee akipotea mtapita kwenye kipindi kigumu sana. Nataka muombee Museveni. Nataka usimame tuombee nchi ya Uganda kwa dakika moja. Simama. Nataka uombe kwa ajili ya Uganda. Uganda iko sehemu gani? Nyosha mkono upande huu. Na Mungu akaniagiza omba kwa ajili ya ikulu ya nchi ya Uganda. Hebu nyosha mkono. Sema neno hili. Sema, Baba, tunakuomba kwa ajili ya nchi ya Uganda,
Baba, tunakuomba kwa ajili ya nchi ya Uganda, utusikie.
utusikie. Tunakataa Rais Museveni kufa kwa namna yoyote ile.
Tunakataa Rais Museveni kufa kwa namna yoyote ile.
Tunakataa kila aina ya watu waliojipanga kumwondoa mzee Museveni.
Tunakataa kila aina ya watu waliojipanga kumwondoa mzee Museveni.
Sisi tumesimama kinyume chao.
Sisi tumesimama kinyume chao.
Tunakataa Rais Museveni kufa.
Tunakataa Rais Museveni kufa.